Course naweza nikaongelea kwamba huyo mzee Dr. Shika, kiukweli sina uhakika sana, lakini kutokana na anavyoelezea na mtu ambaye mimi nipo naye karibu huko Russia, ni rafiki yangu ambaye nikamuuliza, did you know about this company inaitwa Linsford? Ilikuwa ni Rusi, akasema no, haifahamu, lakini nikabidi nianze kumwelezea zaidi. Kuna kampuni moja ilikuwa Moscow kwenye miaka 2003, 2004, ilikuwa inaongozwa, ilikuwa mkurugenzi wake alikuwa ni mtu mweusi. Akasema yes, kulikuwa kuna kampuni Moscow ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu mweusi, na imekuwa ni rahisi zaidi kusema ndio kwa sababu je, huko kuna blacks wachache, alafu ukiwa na title kubwa kama hivyo ndo alikuwa ndo mkurugenzi, it is possible kwa watu kumfahamu. Na ila anasema ni kwa muda mfupi tu, lakini baada ya hapo hakumuona tena, hakuisikia tena hiyo kampuni. Mimi na mashaka na nadhani kwamba huyo mtu ni kweli alikuwa na hiyo kampuni. Kwa hiyo msifikiri kwamba ni mbabaishaji. He is not a crazy. Kiukweli kwa maelezo ambayo nimepata kwa rafiki yangu, anasema ni kwamba yeye alikuwa anaijua hiyo kampuni ilikuwa miaka ya 2000 na alikuwa mdogo sana, 2003, 2000 na ngapi hiyo. Lakini hana uhakika zaidi ilikuwa ni inaongozwa na nani. Lakini ukiangalia tena kwa Dr. Louis Shika alikuwa anasema alikuwa na wahasibu wake. Nimejaribu kumwangalia huyo mhasibu na watu the way wamemtype, sasa blogs nyingi za Tanzania zimemtype kama Shaova Island. Ukiangalia kwenye Google huwezi kuipata. Inatakiwa iandike kwa Kirusi Shaova Island. Kwa Kirusi Shaova inaandikwa WAOBNA. That's Shaova Island. Island inaandikwa NIEH. Sasa Island. Lakini kuiandika tena hiyo hiyo jina Shaova Island lazima uwe na keyboard ya Kirusi. Kwa hiyo unaweza ukachange tu pale keyboard yako ukaweka kwa Kirusi ukasearch. Na ukisearch hiyo Shaova Island kwa Kirusi itakuletea ni mtu ambaye anamiliki kampuni iliyoanzishwa 2005. Na ukiangalia the way Dr. Louis Shika ameelezea kwamba aliondoka kule 2004. So soon baada ya 2004 kuondoka 2005 tu huyu Shaova Island akawa ameifungua kampuni yake. Kwa unaona kama kuna mahusiano hapa katikati hapa. Mimi nadhani sasa mkaifuatilia zaidi mkaone inakuwaje. Huyu mzee sio kichaa bwana. Hebu ifuatilieni zaidi. Inawezekana ni kweli. Na huyu Shaova Island kwa sasa mpaka ana application yake Play Store ambayo imeweza kuwa downloaded na watu takriban 1000 kwa sasa. Of course ni kampuni ambayo inaitwa Zachas Business. Ni kampuni kubwa kidogo, ina wealth kubwa sana, ina total budget ya takriban milioni kadhaa za kama sio 30 millions rubles, hela za Kirusi. Ni kampuni kubwa sana, kwa sio ya kitoto. Kwa hiyo inawezekana bwana mkamchukulia Dr. Shika simple, lakini that guy sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani mjaribuni kuangalia. Mnawezekana mchukua huyo mzee anaweza akawapa maelezo ya kutosha. Unajua kwa Urusi kufanya transaction za hela kubwa kama hizo hapa hata Tanzania nadhani lazima zikutilie mashaka. Kwa muda mfupi lazima wataziweka pending tu. Kwa hiyo nadhani inawezekana ni kweli mzee alivyosema hela zake bado ziko pending, zikaa pending na hawezi kuzitoa kwa sasa hivi. Inawezekana hapo hana details za kutosha kuzitoa hizo pesa. Mimi nadhani serikali itie mkono wake hapo, imsaidie huyo mzee. Inawezekana ikawa ni kweli, na hata kama sio kweli, ya mimi ombi langu kwa sasa labda tu ni ombi kwamba kwa serikali inaweza ikamsaidia huyo mzee kuona kana hela zake anaweza akazipataje, na kama ni kweli anazo imsaidie, kwa sababu kufanya transaction kubwa za namna hiyo zinakuwa zinaleta shida kidogo, lazima zitakuwa zinawekwa pending tu. Mimi mwenyewe hata nikiwa naekewa labda amount yoyote ile, kuna muda zinakuwaga pending sana, yani kuzipata inakuwa shida sana. Sasa kuzitoa kwa amount aliyokuwa amehitaji Dr. Shika is too high. Lazima serikali itie mkono wake hapo. That guy sio kichaa. Of course nimehuzunika sana kwamba watu wanaanza kumuona kama kichaa. Ujue kuna huko Russia kuna watu ni wamesoma sana, yaani wanaonekana ni vichaa, lakini ndo hawa hao vichaa sisi ndo tunaona vichaa. Tukiingia darasani kwenye mapindi tunawakuta wanafundisha watu. They are too bright, yaani huyu jamaa anafundisha haona vitabu. Kwa hiyo mimi nadhani serikali baada ya kumsaidia inaweza ikamtumia huyo mtu. Alishakula kodi za Tanzania, lazima atazirudisha kwa namna gani, afundishe. That guy sio kichaa. Mtu unayemwona kichaa huyo mzee, I'm sure mweke tu pepa hapo lolote lile, au chukua daktari wote pale, weka hapo, afanye naye pepa, afu ndo utaprove that guy is he crazy or not.